By the way, nilikuja nikafukuzwa church after ameona I'm not cooperating with them. Sipelekwi pa nini mpaka ikafika pahali nikatolewa kwa church na nikatolewa youth leader. Yeah. So those are things I can say.
We,
About Teacher Shei, the first one niliapproachiwa na naitwaje? Mazishi after nimetrend. After nimetrend story ya mazishi nikaitwa. Nikaitwa na blogger. Kwanza ni blogger alikuwa ametumwa. Sikumbuki ni blogger mgani, but kuna blogger alitumwa kwanza akaniambia. Then from there tukaenda meeting ya youth as leaders. Anaitwa Karanja suggested, Luciana, na juu story ya nini ya youth ukue nini usimamie politics za church kama youth. Nikaambia I will think about it. Story kapita. You know, ilikuwa zinapita kama joke. Then tulikuwa tumekaa hapo nje, tulikuwa na Njoroge James, akaniambia na sio msichana si unaitwa? Nikamwambia eh. Akaniuliza si ukuwe tu unasimamia youth politics alafu utaenda place fulani. Nikamuuliza kwenda wapi? Kaambia hapana. Akaniambia hapana. Tutakupeleka pahali but sasa ukuja kama politician umekuja kwa hii church ni wewe utakuwa unaongelesha. Nikamwambia hapana. Mimi I won't do that. Mimi sahi I stand for Gen Z and I'm not ready kushikana na any politician because that is what nilikuwa nimestand nayo. So nikakuwa tu nawaza like hizi nini wananiambia, but for that time nilikuwa na hepa sana because already nilikuwa nimeattackwa na goons, already nilikuwa nimeanza kutry, so nilikuwa na avoid a lot of things ku happen. Tukakaa tena, then it was on Saturday tumeenda kuosha church, nikaitwa tena. So kuitwa ilikuwa ni tulikuwa Njoroge James, tulikuwa huyu jamaa anakuwa na kiremba, alikuwa amefunga kiremba, na huyu mwingine anasahaulika, alikuwa patron wa youth. Tukiongea pale akaniambia, "Luciana, you know sometimes it's good you talk as things they are. Hata mkiishi kufightia nini, mkiishi kufightia Gen Z, it won't go anywhere. Unaona? So we fanya hivi, juu trend na you are going in politics, wacha introduce you kwa gava, at least you get something." Mi kaambia hapana. I stand for what I stand. Mimi nilisema I'm against this government and I'm against it. Aya, story kaisha. So unaona like because unajua sasa mimi siwezi fika kwa bishop, so ndio hao wako chini wananifuata. Nikakaa tukakaa and then ikakuwa time ya Gen Z kukuja. Nikaulizwa you youth nani naitwaje? I think mpaka hiyo time walikuwa wameadd Rish Kamunge kwa group ya youth. Hiyo Karanja akaniita. Kaniambia, "Luciana, juu Swings Mono ni beshte yako, si uongee na wao, aongee na kina agency wengine, walete nani? Walete youth wa walete politician wakuje." Mi kaambia hapana. Siwezi ongea na Swings na juu mi because I'm not part of the team that is planning, siwezi mwambia. But ikaambia I will do my best nimwambie. Si kufanya hivyo. Now remember, huyu mwenye anasema Karanja ni chairman wa youth, so haizi come from anywhere, unaona? So ni kama sasa inakuja anatumwa. Mi nikamwambia mimi hapana, sitaweza. Then akanicall around kitu saa 8 usiku. Akaniambia, "Luciana, uliongea na Swings?" Kaambia hapana, sijaongea na yeye, kesho nitampigia simu. Asubuhi tena around asubuhi hivi tena akanicall. Akaniuliza, "Uliongea na yeye?" Nikamwambia niliongea na yeye but he will think about it. So hiyo story nikanyamazia. Ndio maana hata story ya Gen Z mimi nilikuwa kuja tu kujificha. Siwezi simamia, siwezi enda pale hivi ni represent youth ya JCM in terms of politics, and deep down nilikuwa najua whatever they are standing for si ukweli. Aya. So ikakuwa tu hivyo wanacheza chini. Finally, by the way, nilikuja nikafukuzwa church after ameona I'm not cooperating with them. Sipelekwi pa nini mpaka ikafika pahali nikatolewa kwa church na nikatolewa youth leader. Yeah. So those are things I can say.
we,
About Teacher Shei, I know even the day he commented about kudanganya wasichana wanamtumia, ndio amekuwa akiwekwa na madem by the way. And actually maybe alilipwa zikamweka. So mimi ndiye kuna dem amekuwa akidanganya, na huyo dem ndiye alimwacha na alimwacha juu yangu because after advising the lady, the lady aka open up kwangu na hivyo ndivyo iliisha. So Easter story alikuwa church juzi hiyo ya JCM and all that.
mama, mama yangu.
Yeah. Yeah. So Shei alikuwa anasema anataka kufungua studio.
Alikuwa amedanganya dem amtumie 200,000, jua dem ako nje, anafanya kazi nje Gulf, amwekee studio. So the lady wakati aliona mi nafanya story na media, so she wanted like to surprise him. Akaniuliza, akuja inbox, akamuuliza, "Hey, nataka ABCD and all that." Nikamwambia, "For who?" Akaniuliza, akaambia, akanitumia kama hii kamera ati niliambiwa ni 150,000. I'm like, kamera yenyewe ni 150,000, hiyo kamera ni 60,000. So that is when I came to learn about Teacher Shei and everything. And that is why uliona, siona kuna kitu alikuja akasema pale chini ati some sijui TikTokers, sijui middle class TikTokers. He was trying to address me. Yeah, but to him.
On Sunday tulikuwa na mtu ambaye alishinda, na sasa Luciana Jenga, huyu ndiye anakuwa MC wa Raha Mashinani, naye ameshinda Outstanding Female Commercial of the Year. Si tumpigie makofi? Na ndio hiyo nimeinua hapa, simama hapa pia nikuombee and congratulations. Zidi kutambaa kairĩtu gakwa, thiĩ kũnene kũndũ ũtaraigua ũrĩa arĩa maugaga ndũngĩthiĩ kũndũ maraigua. May God bless. Tũrĩ na mwana witũ mwathani ũrahotanire na kũhotana ngerenwa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũĩ nĩ ũndũ ũkenagia ngoro ya mũndũ. Rathima mũirĩtu ũyũ witũ mwathani, kũrĩa angĩenda gũthiĩ mũtware ona kũraihu makĩria ma ũguo we areciria, kĩrĩa angĩenda kũgĩa mũhe ona gũkĩra kĩu arona. We nĩwe mũtũtwari na nĩwe ũtũkinyagia.